Yangu na habari.
Habari gani? Nipe hadithi.
Naomba wewe uwe mpenzi wangu mimi peke yangu basi kwa hapa kijijini.
We! Kwanza umenichekesha. Yaani nini hasa unachotaka kuniambia mpaka rafiki yangu atoke?
Mwanaume yoyote kwa hapa kijijini akikuona lazima limo lake litapiga ile.
Unasemaje?
Maua bado ananipa wakati mgumu sana kiukweli.
Labda ipo siku atakuelewa.
Au umeshajiingiza kwenye masuala ya mapenzi?
Siwezi kukosea heshima kiasi hicho.
Baada ya siku 3 tachagua binti wa kuoa.
Nenda wewe hapo shida kaolewe naye, mimi simtaki.
Karibia na kuwa mke wa halali wa Mangungu katika kijiji hiki.
Mangungu? Una shida gani naye?
Hakikisheni leo usiku Samia mnamleta katika uwanja Mangungu. Ametoroka akiwa chini ya ulinzi na mikono ya nani?
Binti Kimvuli.
Hicho kitu hakiwezekani.
Nimekimbia katika ardhi ya Mangungu.
Maagizo muhimu na maalum.
Tatu Mangungu anatarajia kwa mke mwingine.
Sasa haya hao wanawake washachaguliwa wanaenda wapi?
Na hili ni fundisho kwa msichana yeyote atakayekataa kuolewa na Mangungu.
Mwanao Maua amechaguliwa kuwa mke.
Amechaguliwa kuwa mke wa Mangungu.
Nani anakuambia kwamba mimi nahitaji kuolewa na wewe Mangungu?
Utajitafutia matatizo makubwa sana wewe pamoja na familia yako.
Nini amepatwa na nini?
Sitaki kuongea na wewe, sitaki kusikia chochote kutoka kwako.
Hapana, haiwezekani.
Fanya chochote unachotaka kufanya.